Kinakuja. Bwana asifiwe sana. Hiki kitabu kiliandikwa mwaka 2016. Kwa hiyo tumeprinti upya na hii ni second edition, lakini second edition ambayo haijabadilishwa chochote humu ndani. Bwana asifiwe. Ni cover tu tumelimodify. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipo pale nyuma ni shilingi 20,000, unaweza ukachukua kwa ajili yako na kwa ajili ya ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 19 tuna kitabu kingine kinaitwa The Ancient Scroll of Immortality. Kwa hiyo tunakimalizia na tarehe 19 kitakuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, wiki iliyopita tulikuwa tumeangalia one third, right? Same battle, same enemy, different forms. Tulikuwa tunamwangalia adui ni yule yule, vita ni ile ile, lakini forms ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke tupo kwenye knowledge of the heavens. Na kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa mwezi mzima wa tatu, nimekuwa nikikuandaa kwa sababu tutakapoanza kwenda in detail kufanya diagnosis Bwana Yesu asifiwe, ya the knowledge source of the heavens, kuna vitu tutakuwa tunaviangalia na ni lazima uwe na utangulizi wa vitu tunavyovifanya ili akili yako ibalance. Kwa mfano, kitu cha kwanza ambacho nilikisema, kumbe makusudi ya Mungu kwenye majira makamilifu ni kuunganisha vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho naweza kukufundisha, nikamwambia mbinguni ni location tu kama ilivyo location inayoitwa duniani. Kwa hiyo yani unavyotaka kwenda mbinguni yani ni location. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakuonyesha imperfection ambayo iko kwenye mbingu. Sasa pale kuna kitu sijakimalizia, nitaendelea nacho mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna imperfection kwenye mbingu. Ndio maana Lucifer aliweza kufanya ukorofi kwa sababu kulikuwa na imperfection. Lakini kitu kingine nilichokufundisha nikakuonyesha vita ilivyopigana mbinguni, wale watu wakamtupa adui duniani. Ndio tulikuwa tunaangalia same battle, same enemy, different forms. Bwana Yesu asifiwe. Same battle, same enemy, different forms. Kwa hiyo adui ni yule yule, vita ni ile ile, lakini form ambayo tunapigana nayo vita ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo kuna very short thing nataka nikishare. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi Ufunuo 12:10. Ufunuo 12:10. We are operating under which spirit? Now, thank you. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake one of the advantage of the spirit of prophecy, it doesn't need to explain, it has to give you a code. Faida mojawapo ya roho ya unabii haitakiwi kukuelezea alienda kushoto akaenda kulia. Inakupa code. Kutoka kwenye code unaweza ukapata the whole scenario. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma maandiko kama haya, usitafute kwanza kuelewa ile paragraph lote. Tafuta code kwenye paragraph, kwa sababu code ndiyo ambayo itakuletea uhalisia ambao hata hujaandikwa hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kuapply teaching ambayo nimefanya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma andiko kama hivi, what we are looking for, we are looking for a code. Tunaitafuta code ambayo inatufungulia ulimwengu wa lile andiko. Shalom. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Kwa hiyo mbinguni akati wamepigana na the same battle, the same enemy, but different forms. Walipopigana na adui yule yule, vita ile ile, lakini namna tofauti. Waliposhinda vita, wakasema sasa wokovu umekuwepo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unakumbuka, there is a sermon, kuna ibada nilikufundisha tofauti ya wokovu na ukombozi, si ndivyo? Na nikakuonyesha baadhi ya vitu, sikumalizia, nitarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika anasema sasa kumekuwa wokovu. Sasa kipengele ambacho nataka nidili nacho hapo ni sasa kumekuwa wokovu. Sasa ukumbuke tuna deal na the same battle, same enemy, different forms. Lakini ukumbuke tuna deal na ombi ambalo Yesu alitufundisha. Akasema mnavyoomba ombeni namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Sasa mojawapo ya kitu ambacho tunakiona kilichotimizwa mbinguni kama mapenzi ya ufalme ni hawa watu walipomshinda joka. Na walipomshinda joka wakasema sasa kumekuwa wokovu. Sasa kitu ambacho nataka tukione leo hapa, wokovu waliokuwa na usema ni wokovu upi? Kwa sababu kama ni same battle, same enemy, different forms. Manake hapa duniani nikisema sasa kumekuwa wokovu, inabidi nimaanishe kama walivyomaanisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama walisema sasa kumekuwa wokovu, na tangia wametamka sasa kumekuwa wokovu, hatujaona kiumbe chochote tena kikifanya vurugu. Kwa maana yake wokovu wao ni wokovu kweli kweli. Bwana asifiwe. Sasa maandiko yanatufundisha, yanasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kwenye Ufunuo 12:10 tunaona mapenzi ya ufalme wa Mungu yanatimilizwa kwenye ufalme wa mbinguni. Alafu hao jamaa yanapotimilizwa mapenzi ya ufalme wanasema sasa wokovu umekuwa mbinguni. Sasa kwa sababu na sisi tuliopo duniani tunaomba mapenzi ya Mungu yaliyopo mbinguni yafunuliwe duniani na yawe duniani. Maanake lazima tujue jamaa waliposema wokovu umekuwa mbinguni walikuwa wanamaanisha kitu gani, ili tutakapoinuka na kusema wokovu umekuwa duniani tumaanishe kama ilivyomaanishwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda, chapter number 1 verse number 6. Yuda 1:6. Jude 1:6. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yasiyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Alafu maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba walipomshinda joka, mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Follow me there. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anatuambia malaika wasioilinda enzi yao wenyewe. Kwa hiyo maana yake walikuwa wana mahali mbinguni wakashindwa kuilinda. Ukisoma Kiingereza, kuilinda hamaanishi guard. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha they failed to keep. And the angels which kept not their first estate. So sio kwamba walishindwa kuilinda kwa sababu kulikuwa hakuna adui. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukija sasa kusoma kwenye kitabu cha Isaya na kitabu cha Ezekiel, unaonyeshwa jinsi gani huyu mwamba joka alishindwa kuilinda. Maandiko yanasema alitaka apande mpaka pande za juu sana za mbingu, aweke kitu chake awe kama aliye juu. You get my point? Kwa hiyo alikuwa anataka a exceed habitation aliyopewa. Kwa hiyo Malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile. Maandiko yanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka na malaika zake, na yule joka akashindwa vita, na joka akatupwa kutoka katika mbingu, na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Alafu wakina Mikaeli wakashout, wakapiga kelele kwamba wokovu sasa umefanyika mbinguni. Kwa hiyo basically wokovu ambao alikuwa wanauongelea sio Suzi kubadilika. Nataka tuanzie hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wokovu right now is the change ambao nakuwa nimepata. Nilikuwa mwizi, sasa hivi siibi, right? Now that is the influence of salvation. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana tulikuwa discuss ninafanyaje ili niwe citizen, right? You do nothing because in inheritance. Wewe ni binadamu. Unafanya nini wewe binadamu? Right? Lakini kuna binadamu sio binadamu. Au naongea uongo? Yaani kuna binadamu sio binadamu. Kuna watu na viatu, tumewapa mpaka viatu. Kwa nini? Kwa sababu kuna the real character that we know a man, right? Sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu, right? Right? So tunapoomba ufalme wa mbinguni na mapenzi ya ufalme wa mbinguni yaje duniani kama yalivyo mbinguni. Maana lazima turudi nyuma tuangalie hawa jamaa wanaposema wokovu wanamaanisha kitu gani. Hii ndio maana hujai kujiuliza kwamba Adamu alivyotenda dhambi, tumeona dhambi ime take place, right? Yesu amekuja kukomboa miaka 2000. Ni kama dhambi inazidi baada ya kupungua. Kwa hiyo wokovu tunaongelea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ulimwengu kabla ya dhambi, it was a perfect world. Kwa tunategemea Yesu alivyokuja tu pa amekufa msalabani, tunategemea ulimwengu wote ufanyaje? Ureboot kwenye the system that was present before sin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maswali sometimes tunayo, lakini tunakosa lugha ya kuelezea kutokana na protokoli ya kimaandiko. Hawa malaika waliposhinda vita wanasema sasa wokovu umefanyika mbinguni. Ole kwa walio duniani na wakenye bahari. Kwa tunachotaka na sisi ni kuestablish wokovu uliofanyika mbinguni. Tunataka the same salvation. Wokovu ule ule uliofanyika mbinguni, wokovu huo huo ufanyike duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu uliofanyika mbinguni ulikuwa hauhusishi viumbe kwanza. Wokovu uliofanyika mbinguni ulikuwa unahusisha uumbaji. The salvation that was made in heaven was not about the creatures. The salvation was about the creation. Shalom. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manake tafsiri ya ufalme wa mbinguni kwa habari ya wokovu is not a man being changed. It is a habitation being secured. Ah, mtumishi bana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Gaspar, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tafsiri ya ufalme wa mbinguni. Yaani watu washasema Gaspar baba amevaa jeans. Bwana asifiwe. Tafsiri ya ufalme wa mbinguni kwa habari ya wokovu, it is not a creature, because a creature can change and can change. But when the creation is made intact, ndio maana hapa tunakimbilia mbinguni. Why? Kwa sababu wokovu aliofanya hawakumchomoa Lucifer wakampurify. Walipurify habitation. Waliokoa habitation. Kwa hiyo sasa hivi kila ambacho kinaingia kwenye hiyo habitation, cha kwanza kinakuwa scanned kama kinaendana na mandhari ya hiyo habitation. Kama kinaendana na mandhari, kinaruhusiwa kiingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa tafsiri ya mbinguni wokovu, sasa ninaongelea wokovu uliotangazwa kwenye kitabu cha Ufunuo 12:10. Sasa wokovu umefanyika katika mbingu. Ilikuwa sio individuals, ilikuwa sio viumbe kubadilika, ilikuwa ni eneo kuwa secured. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Biblia inavyotuonyesha hata kwenye Agano Jipya. Na nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni territory kuwa secured. Kwa nini sasa hivi tunahangaika kwamba tulitakalo hatulifanyi, tusilolitaka tunalifanya? Shida sio sisi, shida ni dhambi ikaayo ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu. When you are speaking about the body, you are not speaking about the body, you are speaking about a habitation. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So we are solving a generational problem here. Tunasolve tatizo la kizazi kwa sababu ndio siku za mwisho. Alafu Mungu anamalizia mchakato, na anapomalizia mchakato hapa, maana yake lazima ufalme wa mbinguni uwepo duniani. Sasa ili tuseme ufalme wa mbinguni umekuwa duniani, sio kwa sababu tuna watu bilioni 5 ambao wamemwamini Yesu. Hapana, ni kwa sababu habitation inayoitwa nchi imekuwa secured. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu, kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini. Kwa hiyo location ilikuwa secured. Ndio maana sasa wiki iliyopita nilipokuwa nakufundisha kwenye ile 1:3, go to those verses. Unaona Mungu anapoanza kudeal na 1:3, hadeal na wanadamu, anaanza kudeal na mfumo wa vitu ambavyo vimeumbwa kwenye nchi. Kwa sababu kwenye tafsiri ya ufalme ya kutengeneza wokovu kwenye eneo, tafsiri yake sio individual, tafsiri yake ni habitation, kwa sababu viumbe vyote vinatoka kwenye uumbaji. Kwa hiyo manake kama nikisecure uumbaji, nimesecure viumbe. How are you flowing with me? Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Manake amedeal na the earthly kingdom, the soil, afu amekuja kudeal na the plantation kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unateketeza miti ya nini Yesu? Kwa sababu wanadamu ndio ambao miti inahitaji ukombozi. At least with our mindset, right? Bwana Yesu asifiwe. Miti haihitaji ukombozi. Sasa unapiga nchi ya nini? Kwa nini unateketeza nchi? Theluthi. Okay, kwa nini usipige yote? Amepiga 1/3 ya majani mabichi, kapiga 1/3 ya miti, kapiga 1/3 ya nchi. Okay, nenda mstari unaofuata. Malaika wa pili akapiga baragumu na Na kitu mfano wa mlima mkubwa wa moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Kwa hiyo Mungu anadili na nchi na miti na majani, alafu ameenda kudili na bahari. What is God doing? Mungu anafanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia wiki iliyopita tunachotazama hapa sisi tunatazama mapigo. Yaani mapigo yatakuwa makali, bahari itapigwa, miti itapigwa, majani yatapigwa, nchi itapigwa, mambo yatakuwa ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. No, no. God yupo kwenye mpango wa kusecure habitation. Na tunajua Lucifer alivyotupwa na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Akati anakokotwa mkia wake ulichukua 1/3 ya nyota za mbinguni. Kwa hiyo maana yake habitation ya nchi haijaharibiwa yote. Habitation ya nchi imeharibiwa katika 1/3. Na Mungu anajua ili hawa jamaa hawa wanaompokea Yesu Kristo, wao wamepokea wokovu. Manake I don't have to deal with them, but I have to deal with the habitation. Kwa sababu tamaa zipo za namna tatu. Kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili 1/3 ya nchi. Kwa hiyo tamaa unayosikia ni kwa sababu kuna 1/3 ya nchi imeguswa. Bwana Yesu asifiwe. So God, Mungu anaanza kudeal na 1/3. Kwa hiyo plani ambayo Mungu anafanya kwenye Ufunuo sura ya 8, Mungu anachokifanya hapa, anauleta ufalme wa mbinguni duniani. Kwa hiyo kama wokovu ulivyofanyika kule, kule kilifanyika kitu gani? Wale watu waliondolewa kwenye habitation, walipokuja chini ule mkia ukachukua 1/3 ya nyota za mbinguni. Zile 1/3 ya nyota za mbinguni zikaja duniani zikatengeneza utawala. Mungu anapoanza kudeal na wokovu wa duniani, anadeal na 1/3, kwa sababu kipande kilichobaki hakijaguswa. It is safe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now you need to think in a kingdom perspective. Inabidi ufikiri kifalme. Kwa sababu usipofikiri kifalme, wokovu kwako itakuwa ni maisha yako. Na ndio hapa ndio maana kuna wokovu wa kinafiki. Sema wokovu wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wokovu wa uchawa. Watu wanajipendekeza kwa Yesu kwa sababu hawataki kupoteza mbingu, kwa sababu hawataki kwenda jehanamu. Wewe kweli hapa Mungu akifungua mioyo, yaani sasa nikafa nikaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Now that is not the meaning of salvation. Ninasema hakuna jehanamu, ipo inawaka moto wa kiberiti, si ndivyo? Lakini kama watu ambao ni kingdom people, manake lazima tujue jinsi gani hivi vitu vinafanya kazi na cooperate. Kwa sababu kama tujui jinsi gani hivi vitu vinafanya kazi na cooperate, itakuwa ni ngumu sana kumsaidia Mungu kusababisha ufalme ufanyike duniani. It will be very hard. Imagine Mungu anaangalia 1/3 imeguswa. I have to deal na hii 1/3, natakiwa ni deal na hii theluthi. Theluthi yote iondolewe. Kila siku we are crying, Mungu nitoe. Unataka ujitoe kwenye mateso ya theluthi, sio kuitoa theluthi. Kwa hiyo kuna intercessors ambao wamekaa. Kwa hiyo hii mambo ambayo Mungu anaiongea, basically hii kitu Mungu anashare na wafalme ambao ndio wanasababisha ufalme uwekezwe duniani. Lakini wafalme wamelala, wakiangalia hapa wanasema, Bwana, nisiwepo wakati moto unashuka, moto wa mawe, nisiwepo. Itakuwa inatisha sana. You don't know Roho Mtakatifu anavyoomba, rakakataba erebekete eshekete, kumbe unasema moto wa mawe shuka. Kwa nini moto wa mawe? Kwa sababu kazi ya moto wa mawe inajulikana hapa, watumishi wa Bwana, ni kuangamiza 1/3. Kwa hiyo we need moto wa mawe. Amtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kabla sienda kwenye scripture nyingine, nenda kwenye malaika watatu. Huyo akapiga bahari, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Kwa hiyo merikebu sio meli za kivita, sio mitumbwi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yote prophetically yana maana. I wish we get the time to explain about the things. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito, juu ya chemichemi za maji. Na jina la ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Now, rudi kwenye mstari wa kwanza. Okay. Mtu anaweza akakuuliza swali, right? Kwa hiyo malaika walioasi wanatawala wapi? Nani anaweza akajibu hilo swali? Nani anaweza akajibu hilo swali? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja mbele za madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi ule na uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. 5. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Haya ni maombi ya watakatifu. Bwana asifiwe. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyochangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, theluthi ya miti ikateketea, theluthi ya majani mabichi yakateketea. Kwa hiyo tuna the first dimension ambapo moja ya tatu ya malaika walioasi wametake territories. Ya kwanza tuna territory ya nchi. Tunapozungumzia territory ya nchi, manake na kila kitu ambapo kipo ndani ya nchi. Dimension ya pili ni territory ya plantation. Manake tuna uhakika kwamba theluthi ya malaika walioasi waliingia mpaka kwenye plantation, wakatengeneza falme. Cha tatu, majani mabichi. Vina maana yake, ndio maana ametenganisha. Kwa sababu sisi miti na majani mabichi inawezekana ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini vina maana yake. Kwa tunajua theluthi nyingine ya malaika wapo kwenye majani mabichi. Kwa tunajua kuna vita kwenye nchi, kuna vita kwenye plantation kingdom, tuna vita kwenye majani mabichi, right? Tatu, twende 8. Na malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini wenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Kwa tunajua eneo la pili ambapo theluthi ya malaika walioasi kutoka mbinguni, sehemu ya pili ambao wametengeneza ufalme ni kwenye bahari. Tunakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama hii theluthi ambayo ilianguka imetengeneza ufalme kwenye mimea, imetengeneza ufalme kwenye nchi, imetengeneza ufalme kwenye majani mabichi, imetengeneza ufalme kwenye bahari, imetengeneza ufalme kwenye miti na chemichemi za maji, right? Manake tunajua kwenye haya maeneo yote you cannot cross through without having a war in those areas. Hauwezi ukapita kwenye hayo maeneo bila kupata vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya tatu ya malaika wamekaa kwenye nchi. Kwenye nchi manake nini? Manake nchi ni mwili na vyote vilivyomo. Manake kuna madini huko chini, right? Bwana Yesu asifiwe. Okay, kutoka kwenye nchi ilitoka mimea. Kutoka kwenye nchi walitoka wanyama. Kutoka kwenye nchi alitoka mwanadamu. Kwa hiyo manake huko kote wameform kingdom. Sasa kwenye dimension ya mwanadamu tunaiona Paulo anavyolalamika, si mimi bali dhambi ikaayo ndani yangu. Now that is a kingdom that is formed by 1/3 of the angel that fell.
Tunakwenda sasa watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele, mstari wa 10. Nenda mbele. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito, juu ya chemichemi za maji. 11. Na jina la ile nyota ikaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu, kwa sababu the life of man is sustained by the water from the springs. Kwa nini hatufi sisi kwenye bahari? Kwanza kuna mtu anakunywa maji ya bahari hapa? Kwa hiyo hakuna association, right? Nenda 12. Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua likapigwa, theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi isitiwe giza. Itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kimaandiko kuna maana ya mchana na kuna maana ya usiku. Ndio maana kuna wale watu ambao wametoka nchi ambazo umetoka huku saa 5 asubuhi, si ndivyo? Alafu unapofika unafika saa 5 asubuhi. Wanasema kuna kuwaga na confusion of the mind. Bwana Yesu asifiwe. Wanasafiri nchi mbalimbali. Au kuna ile nchi saa 5 usiku ni mwanga. Kuna kuwaga na confusion of the mind. Au usilale siku mbili. Kulala manake nini? Manake kuna mwanga ambao una communicate na mwili na mwili wako unalala, right? Asubuhi unavyoamka, hauamki kwa sababu ni asubuhi. Unaamka kwa sababu there is a light ambayo inakuja kucommunicate na mwili. Mwili unasema haamka. Hiyo ni science. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukigusa jua, ukagusa na mwezi, moja kwa moja umegusa mfumo wa kiutawala wa kwenye nchi. Kwa hiyo tuna uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika kwamba moja ya tatu ya malaika walioanguka ni malaika ambao they are good in astronomy and astrology. Maanake hapa tuna jua, tuna mwezi na tuna nyota. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika moja ya tatu ni wazuri kwenye kingdoms of the ocean and the sea. Tuna uhakika moja ya tatu ni wazuri kwenye kingdoms of plants, kingdoms of the earth. Kwa hiyo kwenye maeneo haya yote shetani amefanya investment. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mmojawapo ya eneo ambalo Mungu inabidi asecure ili tuseme ufalme wa Mungu umekuja duniani kama ambavyo uko mbinguni, lazima Mungu asecure the plantation kingdom. Bado hamnielewi kwa sababu mnafikiri kisayansi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo. Nakaribia kumaliza. Bwana asifiwe. Mwanzo 3. Mwanzo 3. Nenda mstari wa 22. Mwanzo 3:22. Am I communicating to kings? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. You see? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua tunapoangalia swala zima la mtu kuanguka na mtu kukombolewa, tunakuja kwenye ufalme wa plantation. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Kwa hiyo mtu wa kwanza alianguka kutoka kwenye plantation na akazuiliwa asiguse mpaka awe redeemed. Kwa hiyo maana yake ili mtu aweze kurejea kwenye ulimwengu wa plantation hahitaji salvation, anahitaji redemption. Kwa hiyo maana yake watu ambao wanapigana na moja ya tatu ya malaika walioasi hawapambani kupata redemption, wanapambana kupata salvation.
Ila watu wanaopigana na moja ya tatu ya malaika walioasi katika nchi, kwa sababu kutoka kwenye nchi walitoka wanyama, ambaye Yesu ni mwanakondoo wa Mungu. Maana relevance yake inatoka kwenye animal kingdom. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo wote ambao wanapambana kutoka kwenye dhambi iliyoletwa na Adam wanapambana kutoka kwenye redemption. Maana yake ni theluthi ya kwanza ya baragumu, sio theluthi ya pili ya baragumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema amekuwa kama mmoja wetu, sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo mkataba wa Mungu na mwanadamu kwenye plantation kingdom uliisha Eden, akaustopisha, alafu akafungua mkataba mwingine wa animal kingdom. Kwa kutokea kipindi hicho, kitu kinachofanya kazi ni moja ya tatu ya earth kwenye animal kingdom, sio kwenye plantation kingdom. Heri mtu yule afuaye mavazi yake katika damu ya mwanakondoo ili apate amri ya kuendea mti wa. Kwa maana kuna distinction baina ya animal kingdom ambayo inatoa blood na plantation kingdom. Ili mtu aweze kuaccess plantation kingdom ni lazima apass, lazima apite kwenye ufalme wa damu ili aende kwenye ufalme wa mimea. Ndicho ambacho Mungu anamzuia. Kwa hiyo anaposema moja ya tatu ya mimea ikapigwa, hamaanishi maepo. Bwana asifiwe. Na maana nisema hii lazima nifundishe Kiswahili. Sifundishi Kiingereza ili tuondoe kufikiria Kiingereza. Tuje kwenye Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya tatu sio maepo, ni ufalme ambao Mungu anadili nao kwenye plantation kingdom. Ni hivi, kusingekuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya kama moja ya tatu isingekuwepo kwenye plantation kingdom. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo manake Mungu anapoanza kudili na moja ya tatu ya mimea, anatuma mvua iliyochanganyikana na moto inaenda inapiga mimea. Mungu anadili na moja ya tatu. Wako wapi hawa waasi ambao wamekaa kwenye plantation kingdom? Ili kila mtu ambaye anataka kuaccess the enlightenment of the spirit anapoanza kupita na kutana na moja ya tatu. Na ndio maana kwenye millennial kingdom it is true the devil atafungiwa miaka 1000. Unajua kwa nini anafungiwa? Maandiko yanasema ili asidanganye mataifa. Yaani ni hivi, Yesu amekuja na utukufu na watakatifu wake wapo duniani, ila devil ana uwezo wa kudanganya. Kwa hiyo anasema ili asidanganye, tumchukue tumfunge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake asingefungwa bado ana uwezo wa kudanganya. Sasa sio kwa sababu Yesu hana nguvu, ila kisheria aliposhindwa vita aliondoka na moja ya tatu. Na hiyo moja ya tatu ina haki kwenye mimea, ina haki kwenye ardhi, ina haki kwenye bahari, ina haki kwenye mito, ina haki kwenye jua, ina haki kwenye mwezi, ina haki kwenye nyota. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapodeal na hizi moja ya tatu, kitu gani Mungu anatafuta? Mungu anatafuta wokovu duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa sababu kule mbinguni jamaa alivyotoka, alitoka tu na moja ya tatu. Alifanya vurugu zake kutoka na nusu, alitoka na theluthi. Kwa Mungu anasema, aha, umeondoka na theluthi ya nyota na umekuja duniani, umefanya investment kwenye kingdom za dunia. I am coming to you again. Na nitakapokuja nitapigana na theluthi.
Kwa hiyo the whole book of Revelation, it is the kingdom of heaven manifesting in its will on earth. Kwa hiyo Mungu yupo kwenye mpango wake. Kama ambavyo alimuumba Adam, akafanya dunia. Dunia ilikuwa giza na nuru. There was a plan of God that was continuing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Now, do you see how you must pray different? Do you see how you must think different? Unaona jinsi ambavyo unatakiwa kusoma Biblia tofauti? Because it's all about you when you're reading the Bible. It's not about the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Nataka nimalizie hapa. Wangapi tunaelewana watumishi wa Bwana? Kazi ni kubwa. Mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, atakayekuja, Mwenyezi. Nenda mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Wangapi wameelewa kwenye ushuhuda wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikosa jana seminar, go and listen to the video. Si unaona eh? Sasa Yohana alikuwa Patmo, si ndivyo? Kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Si ndivyo eh? Si ndivyo eh? For the word of God and the testimony of Jesus. 10. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smyrna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Wangapi wanakumbuka sauti jana? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka sauti? You see? So you understand eh? Kwa unaposoma hilo andiko kuna vitu kama kuna kodi kama tatu tumeshazivunja jana hapo. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nami nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. 15. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katikati ya mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Now, kumbuka, fungua kitabu cha Ufunuo 12. Tarudi hapo. Bwana asifiwe. Kama usome Biblia utapata shida huu mwaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 12. 12, 12. So. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwamba nao wakati mchache. Kwa hiyo mindset ya kwanza ambayo tunaiestablish hapa, si ndivyo? Tumeestablish mind kwamba kuna wokovu ulitokea mbinguni. The same salvation that happened in heaven is the same salvation that has to happen on earth. Hiyo ni ya kwanza, si ndivyo? Wokovu ule ule uliotokea mbinguni ndio wokovu huo huo unatakiwa utokee duniani. Moja. Mbili, tumeona wokovu ambao unatokea duniani of course ni derivative ya mbinguni, lakini kwa huku duniani tunaona joka akati anaangushwa aliondoka na 1/3 ya nyota za mbinguni. Kwa hiyo tunajua wokovu ambao unatimilizwa duniani unakuwa calculated katika 1/3 ya viumbe ambavyo vilitoka mbinguni. Tunakwenda sawa sawa. Ya tatu, tunakuja kwenye ole. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Sasa wokovu umefanyika kwenye mbingu. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ole inapoachiliwa, ole inaenda kwenye nchi na ole inaenda kwenye bahari. Lakini unapokuja kwenye nchi, kuna division ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoiangalia nchi, kuna juu ya nchi, right? On the earth. Lakini kuna chini ya nchi. Kwa mfano, Yesu alivyokufa zile siku tatu, si ndivyo? Maandiko anasema alienda kwenye tumbo la nini? Alienda kwenye tumbo la nini? Kwamba mjui kwamba nchi ina tumbo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Yesu alivyokufa siku tatu alikuwa kwenye tumbo la nchi, kwa sababu alitoa mfano wake kama alivyotoa kwa Yona. So he was speaking about the womb of earth. Kwa alikuwa katika tumbo la nchi. Kwa hiyo kumbe Yesu alipokufa siku tatu alikuwa kuzimu, kumbe ni tumbo la nchi. Nimesikia Bwana asifiwe. Yaani mngejua ninapopata shida kwanza kuelezea hivi vitu. Bwana asifiwe sana. I want to give you the language. Kwa sababu bila kuelewa sasa, kwa mfano rudi kwenye hiyo Revelation ambayo alikuwa anaisema hapo 1:8. Kwa sababu wokovu si unafanyika kwenye nchi na kwenye bahari, kwenye ile 1/3. Si ndivyo? Nenda ile verse ya mwisho. Okay, thank you. 18. Hapo hapo 18. Mimi niliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na funguo za kuzimu, right? Si ndivyo watumishi wa Bwana? Now, ukumbuke kila alichokifanya Yesu ilikuwa ni kuonyesha jinsi ufalme sasa unawekezwa. Okay. Suzi, funguo za kuzimu zinakusaidia nini? Wangapi wanajua funguo za kuzimu zinasaidia? Nyosha mkono juu. Wangapi wanaipenda kuzimu? Wangapi hawaipendi? Hutaki kusikia habari zake. Hizi. Kwani shida ni nini? Una ugomvi gani na kuzimu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani natamani ninavyomaliza knowledge of the heavens, tukiongelea kuzimu, think different now. Yaani no, funguo za kuzimu umepewa. Sasa funguo za kuzimu nafikiri kwa nini Yesu anazo na anawapa wanaomwamini? Kwa sababu yeye anazo funguo za mauti na anazo funguo za kuzimu. Okay, kwenye funguo za mauti hapo utasema kwa sababu sasa hivi hatutaki kufa, si ndivyo? Funguo za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Now this is the part of earth. Hili ni eneo la nchi. Kwa hiyo manake wokovu unavyokuwa declared. Listen to me. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu unavyokuwa declared kwenye nchi, one of the part ambao wokovu unakuwa declared ni eneo la kuzimu na kwenye eneo la mauti. Kwa sababu ni eneo la procedure.
Naenda taratibu, nataka unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, sema imagine. Umekufa sasa hivi, sema nimekufa sasa hivi. Nimeenda kuzimu. Nitafanya nini? Hujatenda dhambi hizi dhambi ambazo tunajua zinapeleka watu kuzimu. You are clean. Sema clean. According to you, right? Umekufa, umeenda kuzimu. What will you do? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza sisi tumewahi kukuona kuzimu. Bwana asifiwe. Yesu wa kwako unayemwamini anazo funguo za mauti na kuzimu. Anajitamba, nilikuwa nimekufa nipo hai na mimi nazo funguo za mauti na kuzimu. Babako anakuja. I said nilikuwa nimesafiri na nimerudi, sasa hivi nina madolari hapa ndani. Kitu cha kwanza nini? Sikuyatumia madolari. Ndicho anachomaanisha hapa. Ninazo funguo za mauti na kuzimu. Now, the problem is tunaitazama kuzimu. Kwa hiyo anaposema ninazo funguo za kuzimu na mauti, we do not understand what he is speaking kwenye extracurricular dimensions. Because what we are thinking is earth, heaven. Anaposema ninazo funguo za mauti na kuzimu, it's like it doesn't make sense. Bwana Yesu asifiwe. Ukafa sasa hivi ukaingia kuzimu utafanya nini? Wengi wataanza kulia. Sivyo inavyotakiwa kwenda kimaandiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama wengi wanataka wakienda mbinguni waishi. Sivyo inavyotakiwa kimaandiko. So when you go now to Hades, ukiingia kuzimu, sasa hivi umekufa umeingia kuzimu, what will you do? Okay, Yesu anakufa, anajua I have to die. Na nikifa sasa hivi ninaingia kuzimu. So he had a plan of hell. Naona nimepata attention yenu. Bwana asifiwe. Now you see, now I'm speaking in a way of kingdom, you are thinking in a way of humanity. Kwa sababu in a way of humanity, hakika ndio imeisha. In a way of kingdom is a different issue. This is why the kingdom builders, they are holy. Do you know what is the quality of holiness? The quality of holiness, these people subdue systems. Shida ipo kwa wanadamu kwa sababu wanakimbilia ambacho hakijui. Kwamba nikisema ukiingia kuzimu sasa hivi utafanya nini? Hey, Mungu niepushie mbali. Why Jesus saying, I have the key of Hades. Hebu angalia Yesu anakufa msalabani, kwanza hakuuliwa. Alivyofika to a point anasema wameshamaliza unabii wote. Akasema Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Maandiko yanasema akakata roho. So at that point anaondoka. He had a plan. My plan now ni kuondoka kwenye mwili. Wameshamaliza mateso yote. Now I am going to hell. Alipofika kuzimu, he had a plan, he had a vision for Hades. Alikuwa na plan na alikuwa na maono kwa ajili ya kuzimu. Afa akashinda, akaja na funguo. Sasa Yesu ameshamalizana na kuzimu. Funguo za nini? Ashamalizana na mauti. Okay, tuachane na kuzimu, hatupajui, right? Mauti ameshamaliza nazo, funguo za nini? Okay, funguo ni nini? Bwana asifiwe. Okay, sisi na Mikaeli nani bora? Sisi na Mikaeli nani bora? Maana hawa ni wajoli wetu, right? Unafikiri Mikaeli ukimwambia kwa habari ya kuzimu atafikiria kama unavyofikiria? Hapana. Now, if you go to hell now, tuchukulie umekufa afu bab kuzimu, what will you do? Okay, if you get to heaven now, what will you do?
This is the knowledge of the heavens. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi ukifika hapa duniani, wazazi wanaokuzaa ukifika wanakupa jina, wanakupa profession, akakatakuwa kadoktaka. Unakuwa wewe utakuwa mwanamuziki, wanakuletea mavinanda nyumbani. And you develop, right? So kuna watu they now if you reach on, do you think God does not have a plan? Ukifika kuzimu utafanya nini? Yaani wewe, siongelei, achana na wavuta bangi, wewe mbabu kuzimu, babu, what will you do? Now, najua fikra ambazo zinatembea kichwani. Now hizo fikra sio the king ambaye ana reign on the earth. Ni fikra za mwanadamu ambaye anategemea kwenda mbinguni, which is very good. Bwana Yesu asifiwe. Tu bado wanadamu hawaingii mbinguni. Bwana asifiwe. Tu bado wanadamu wanaoingia mbinguni wakina nani? Naam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ninazo funguo za mauti na funguo za kuzimu. So one of the function Yesu anapokuja, when you are being built into the kingdom vision to establish that kingdom, kwa ajili ya kuestablish, moja ya funguo ambazo unapewa ni funguo ya mauti na funguo ya kuzimu. Kama Yesu alivyoshinda ndivyo ambavyo unashinda. Kama Yesu alivyobadilishwa ndivyo ambavyo unabadilishwa. It is a process. Kama ambavyo hakuharibika ndivyo ambavyo hautaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu naongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I was listening to Apostle Arome Osayi. He spoke boldly on something that most people fail or are afraid to speak out. Bwana asifiwe. Akasema paradiso ni extended part of hell. Mtu anapokufa, Dickson, utanitumia ile clip ya Arome. Bwana asifiwe. Unavyokufa ni Arome. Sasa mimi sijafundisha. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa ninatoa scenario hapa, kama ukiingia kuzimu sasa utafanya nini? Arome ameenda mbali kidogo, anasema hivi, ukifa hakuna mtu anaenda mbinguni. You go to that upper part. Okay, mimi nimetolea scenario, sijasema hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, umekufa sasa hivi, umejikuta kuzimu, utafanya nini? Sasa nikisema hivyo, it's like, yani nikifa everything is over. No, you are still in control. Because as a kingdom citizen, you are not thinking dimensionally. You are thinking out of dimensions. Na ndio maana hapa tulipokaa, inawezekana at the end of the day fikra yetu na fikra mtu ambaye hajaamini ni moja. Tunapofika, yani haya mambo, kifo bwana hakichagui. Manake you are all the same kama philosophy ya Suleiman. But we are different. Your difference is where? Difference yako ipate kwenye perspective, kwa sababu wote ambao hawajamwamini Yesu kupitia msalaba hawana access na funguo za kuzimu na mauti. Ni mtu pekee ambaye amemwamini Yesu ana access ya funguo za kuzimu na mauti. So manake kama ana access na funguo za kuzimu na mauti na malango ya giza hayatamshinda, he cannot fear. And he has a plan, kwa sababu ana funguo, manake ana access ya compartments. Kwa anapojikuta kuzimu sasa, he has a plan. Naanza kutisha, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaogopa wakifa sasa wakaenda kuzimu? Wangapi wanaogopa? Wangapi hawaogopi? Wangapi tuna meditate? Kuna mtu ana meditate sasa. Ninasemaga hivi, ile tu kwamba unaogopa umeisha. The point that you fear, you're gone.
Unajua mandate ambayo Mungu ametupa. Hivi umejiuliza, shetani kashindwa vita mbinguni, katupa duniani, anaendeleza na vita. Yaani how is this, hizi abilities zinafanyaje kazi? Kama yeye alishindwa vita mbinguni, akatupwa huku, anaendelea vita, lakini kuna maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, anaendaga mbele za Bwana, anasema Bwana, nimetoka kutembea tembea duniani, mbinguni. Hizi movement zimekaje? How are this movement settled? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Stop thinking like a slave. Think like a kingdom builder. All kingdom builders, wote wajenzi wa ufalme, they are holy, they are righteous, they are not fighting against sin. The sin that they are fighting is not the sin that they do, is a realmic order of sin. Dhambi wanaopigana nayo sio dhambi nimefanya, sijafanya, nimeongea vibaya, yani nimemsengenya. No, that is too low for a kingdom builder. Kingdom builder ana deal na dhambi za kwenye realm, dhambi za kwenye maeneo. Hata kama mtu hajafanya dhambi, I know dhambi ipo kwa sababu utukufu wangu sio utukufu wa Mungu, so I know I am a sinner. I deal with that kind of sin. So if I deal with sin as a measure of glory, what I'm concentrating on, kitu ambacho nina focus nacho, sio nimefanya au sio sijafanya. Kitu ambacho nina concentrate nacho ni utukufu ambao uko ndani yangu. And as long as the glory is being increased in a conscious way or has been recognized in a conscious way, maana yake hivi vidhambi vya kufanya fanya, I am above them. I can control my emotions. Because what I am fighting is a bigger fish. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hizi knowledge Mungu anataka ashare na capacity ipo. Because he wants to release them. But the problem, there are too many distractions. A lot of distractions. And we are too weak. Ni wadhaifu. Ukikunjwa tu mguu umelia. But there is a far, there is a beyond world where the wars are being fought. Kuna vita jamani inapigana. Bwana Yesu asifiwe. And it takes people that have realized that I am beyond this, I am beyond that, I am beyond this, I am in heaven, I am in hell. Mpinga Kristo ambao anashindana naye anasema alishashuka, yupo duniani, ameshakuja. Heri wenye akili zenye hekima. Maana yake jamaa ana exist maeneo matatu at the same time in a way of consciousness. Anasema hapa ndipo penye akili za wenye hekima. Maana ni akili za watu ambao they can move in the chronos. Because he's speaking about the mind now. He can move in the chronos of the kuzimu, chronos ya mauti, akaenda kwenye chronos ya mbingu, akarudi kwenye chronos ya dunia, akabalance mambo, akalipua bomu. What? How can this happen? You must not think like a slave. Hautaki kufikiri kama mwanadamu. Yani tunaenda kanisani, Mungu asije akatuacha. God cannot leave you. You are united with him in form of an image. He cannot. So realizing that God is within me. Wherever I go, it is God. Ndani yake ninaishi, ninakwenda na ninakuwa na uhai wangu. He cannot be separated. Kilichobakia, I have to apply the union. So, kumwambia mtu ukienda kuzimu sasa hivi utafanya nini? Mtu anaanza kuogopa. Mungu nisaidie nisiende kuzimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Mwenyewe I told you once. Kuna muda ndo hivi kweli Mungu na mimi nitakufa. Piga picha kwenye jeneza. Yaani nipo kweli kwenye jeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kweli ndo nimeingia kuzimu. So what is my plan? Ukiwa kwenye jeneza, plan yako itakuwa ni nini? Maana nimesema ukiwa kwenye jeneza watu washapiga picha, wakaibalance, wakaweka kwenye jeneza. Alafu mwili umesisimka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazo funguo za mauti na anazo funguo za kuzimu. Fear not death, fear not hate. When I'm saying fear not is not do not experience. Usiogope mauti.
Anaposema usiogope, hata uki-experience fear not, because you have the key. Hivi unajua kidaktari, madaktari watanisupport, kabla mtu hajafa anaandaliwa kufa. Kidaktari kuna ile death inaitwa death by what? Ambayo mtu anakufa kwa process. Kuna jina lake la kitaalamu, madaktari nisaidieni. Kuna jina lake la kitaalamu ambapo mwili unaanza kupoteza taste ya chakula. Right? Anapoteza taste ya chakula. Mwili unaanza kuwa processed. You see? Kwa hiyo ile, ndio maana kuna watu wazima wa zamani. Unajua zamani kulikuwa hakuna hospitali. Sasa hivi umeacha mgonjwa hospitali unarudi unakuta ameondoka. Zamani hamna hospitali, upo naye ndani. Kwa hiyo wakimwangalia tu mtu wanaanza kuwapanga ndugu kwamba huyu, tunasema hizo ni frequency measurement. Bwana asifiwe. It's like the African mother who can discern the pregnancy when it is 1 week. Bwana asifiwe. Akaangalia tu sasa, kweli hata mwenyewe usijue. Si unaona hizo measurement skills. So wakiangalia tu mtu anasema huyu mtu akae. Kuna vitu vyao wanasemaga sasa. Sema anaona aibu kuniangalia machoni. Bwana asifiwe. Lakini kuna ile kukata chakula. Mwili, okay, kwa nini anakata chakula? Sababu mwili unatakiwa lose energy. Kikiwa sio kifo cha mpangilio, hapo ndio kuna faculties tofauti, lakini kama ni kile mwili unajiandaa kumuondoa mtu kabisa, hata anayeondoka anajua. So you must have that knowledge because that is part of what God has placed there. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaondoka, kuna mwingine anasikia ni kana kwamba anakoroma. Right? Madaktari ndio wananijibu. Ile kukoroma sio ndio anakata ropo. No, no, no. Kuna maji. Kwa sababu mwili unapoteza uwezo wake wa kuhold, right? Kwa kuna tezi za maji zinafunguka. Kwa hiyo baada ya maji kuwa held chini, yale maji yanafunguliwa, afu yanapanda juu. Kwa hiyo yanakuwa na block breathing mechanism. Ndio maana unasikia anakoroma. It is part of the process. Nikisema hizi habari watu wanataka nimalize ibada. Now, do you know why? Now, when I'm speaking this, this should be a revelation. Because you know nothing about dying. Because, oh, kumbe. So the body, this is how the body goes away. Kwa nafsi, siku Mungu anakuletea mtu anayekufa. And if he's not supposed to go, najua yuko kwenye level 5. Yaani kuna mwingine kashafika level 9. Sema tu nenda bro. Level ya 5. Sababu level ya 5 ni rahisi kumrudisha kuliko level ya 9. It takes different energy. Ndio maana Yesu alisubiria mpaka siku ya 4 kumfufua Lazaro. Angeenda kumfufua siku ya 3, makuhani walikuwa wanajua inawezekana kufufua mtu, lakini asikae kaburini siku ngapi? Zaidi ya siku ngapi? 3. Yesu akataka ku break the philosophy. Akaenda siku ya ngapi? Ya 4. Alichokuwa anaonyesha ni kitu gani? There is a greater possibility. Maana yake pale makuhani hata wangeita manabii wao wangeshindwa kufufua, kwa sababu uwezo wao unaishia kwenye level 3. Lakini anakuja Yesu ambaye amecheza game mpaka level 4. So unajua kuna yale magame umecheza kila siku unaishia pale pale. Siku unakutana na mtaalamu, ndio umeishia hapa, ngoja nikuonyeshe. Cha cha cha. Kuna zile tulikuwa tunaita brick game. Mara moja tu cha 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 cha. Ame unlock. Unaendelea na, that's how it works. Bwana Yesu asifiwe. So unaposikia habari za mauti na kuzimu, you have the keys. Why should you fear? Because you are given the keys. Unapopewa funguo maana umepewa mamlaka. You should not fear because this is part of salvation. Wokovu mmoja wapo unaofanyika ni kuwatoa watu kwenye nguvu ya mauti na kwenye nguvu ya kuzimu. So this is part of the salvation. So Yesu anasema, ninazo funguo za kuzimu na mauti. Kwa hiyo watakao kuja kufanya salvation even in this area wajue kwamba wanapambana na moja ya tatu ya mauti na kuzimu. Because they are here. Maandiko yanasema shetani ameufunga ulimwengu kwenye hofu. Hajawafunga kwenye mauti, amewafunga kwenye hofu ya mauti, sio kwenye mauti.
Mauti ni matokeo ya dhambi. Hata shetani mwenyewe ana experience mauti. Alichokifanya amekuja kuwafunga kwenye hofu. Am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody? That is salvation on earth as it is in heaven. Ndio maana mbinguni hakuna machozi tena, hakuna kulia tena. Jamani, hizi hakuna kulia tena, hakuna machozi tena. There are people that fought. Mikael na malaika wake walipigana waka make the habitation to be secure. Kwa hiyo if we are trusted by God to build a kingdom here, manake there is an eye and a capacity that we should carry. Kuna ufalme tunaosimamisha. Shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Swali langu leo la mwisho kabisa ni moja kubwa, go and meditate. Kama sasa hivi ukiingia kuzimu utafanya nini? Papa kuzimu. Au shetani amekudeceive ndio ukafa wakati umekuwa deceived, ukaingia kuzimu utafanya nini? Flame keepers, Bwana asifiwe. One function of the flame keeper is to go beyond the dimension and speak of the realities beyond the dimension. Kwenye flame keeper inayofuata tutakuwa tuna deal na provoking the belly realm of a prophet. Hapa ni prophet, prophet. Zile flame keepers. So be provoking the belly realm of a prophet, and I'll show you how the belly realm is being provoked, how you can speak mysteries, how you can speak realities, because realities are not coming from the chest. Realities are coming from the belly. Out of my belly shall come out rivers of living. It comes from the belly. So if you're a prophet who hears from the chest, we must train you to hear from the belly. Because in the chest, you can speak about future events. You can predict about things in time. But out of the belly, when the voice of God is provoked from the belly, you speak forth realities that are not in time, that are not in your chronos. That's why every prophet was given a scroll to eat. It was sweet in the mouth, but bitter in the belly. When we are groaning the things, they are a bitterness that comes out. No matter, you cannot carry the message of realities and play like you don't carry it. Kwa sababu inavyotoka, it is not sweet. It comes as a bitter voice. Ni kala kitabu kikawa kitamu mdomoni, lakini kilivyofika tumboni kikawa kichungu. Hiyo formula haieleweki kibinadamu, because taste buds zote hazipo kwenye tumbo. Taste buds zote zipo kwenye kinywa. Kwa tulitegemea uchungu, utamu usikiwe hapa. Huku tuone tu matokeo kama ni tumbo kuuma, sijisikii vizuri jamani. But anasema kilipofika tumboni, kitabu kilikuwa kichungu, kilikuwa bitter. And Jesus said, out of your belly shall come out rivers of living waters. So there is a provocation ambayo inafanyika kwenye belly of a person who is speaking realities. You cannot speak this out from the voice, prophetic voice from your chest. You cannot take out the fear of death out from the provocation of your chest. This is the provocation of the belly. Bitter. Bwana asifiwe sana. Stand up. Bwana asifiwe. A very short prayer that I want us to go and do here. Very short prayer. We are going there. We are approaching. Tukifanikiwa kutoka hapo, it will be very powerful. If you go to hell now, ukienda kuzimu sasa hivi, what will you do? It is so glorious. Bwana asifiwe. Kuzimu kwanza inabidi ikimbie. Bwana asifiwe. Inabidi ikatae kukuregister because your light is powerful more than it. Kama ungekuwa kitabu. Just raise up your hands to Jesus. Few minutes of prayer.
Lelemenesheliana kaselinate lishagadaba. Ayala iketisma shelimas.
Kama ungekuwa kitabu, ningesimulia hadithi. Kama nikipewa kalamu, niandike, nitamaliza wino. Matendo yako ni mengi, wala hayaelezeki.
Ni mengi wala hayaelezi.
Kama nikipewa kalamu, niandike, nitamaliza wino.
Kama kwa kitabu ningesimulia hadi,
Kama ungekuwa kitabu, hadithi.
kama
Kama nikipewa kalamu, niandike, nitamaliza wino.
matendo
Matendo yako ni mengi, wala hayaelezeki.
yako ni
Kama nikipewa kalamu, niandike, nitamaliza wino.
kama ungekuwa
Kama ungekuwa kitabu, ningesimulia
kitabu, we fear nothing. Kama nikipewa
kalamu, niandike,
matendo,
Matendo yako ni mengi, wala hayaelezeki. Kama nikipewa,
kama ungekuwa
kitabu,
Just meditate on those words.
Kama nikipewa,
Kama nikipewa
niandike
matendo yako ni mengi,
kama nikipewa
makapa. Kama ungekuwa kitabu, ningesimulia. Kama nikipewa niandike, nitamaliza.
Matendo yako ni
Kama nikipewa, one more time, one more time. Kama nikipewa lepelia sakaya retebeshakaya matendo yako. Just raise up your hands to Jesus. One more time. Kama ungekuwa ningesimulia. Kama nikipewa Bwana matendo yako.
Raise up your hands to Jesus. Nyosha tu mikono yako juu kwa Yesu. Nyosha mikono yako juu kwa Yesu. Listen to me, son of God. An army of God is rising really mightily. You are that person. We fear nothing except God. We fear nothing. I impart you that spirit now. We fear nothing. As you're praying now, as we have lifted our hands, from yesterday I'm seeing the thing. There is a mark that is being placed upon our foreheads. There is a mark, there is a mark, there is a mark that is happening. There is a mark that is happening. There is a mark that is happening. We are going to preach this gospel. We are going to take many out of captivity. Lepelila sakataba. We are going to see beyond the capability of man. Beyond the capability of man. Beyond the capability of man. Lemeleketebe sheleketebe. Nyosha tu mikono yako juu. I am finishing in a few seconds. Lelemente lele sheketebe. Ekelinante lia salishe. Ekelinanta likananta. Eselima shalika taitelia. Ha kabaitelusa. Melia kapaya. Nyosha tu mikono yako juu kwa Yesu. I am unlocking something. It's not easy to think like this. It's not easy. Something must be unlocked in the faculties of mind. Otherwise, you cannot think like this. Something has to be opened up. Nyosha tu mikono yako juu. Just raise up your hands. You know, every time I lay my hands upon you, I am releasing something. Do you know how many people are prohibited to access the realms of the spirit just because of not understanding? There are visions that are closed up. Sema Bwana Yesu, I receive your mark
I receive your mark.
to be separate, to be different in the gates of the spirit.
Be separate, be different. The gifts of the Spirit.
Ninapokea alama ya Roho kuwa tofauti kwenye malango ya kimbingu, kwenye malango ya kiroho.
Napokea alama ya Roho kuwa tofauti malango ya kibingu, malango ya kiroho.
From today, because of this, kwa sababu ya hii, ninaongeza uwezo wangu wa kuyaingia malango ambayo hayaingiliki kirahisi, hayaingiliki kirahisi.
From today, because of this, sababu ya hii naongeza uwezo wangu kuingia malango ambayo haingiliki rahisi, haingiliki rahisi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Doors of the Spirit, open for me.
Doors of the Spirit, open for me, open for me.
Open for me. I have a mark.
I have a mark.
I have a mark.
I have a mark.
From today, the visions that I will see, they are greater visions, outer dimensional visions, outer dimensional visions.
From today, the visions that I will see, they are greater visions, outer dimension visions, outer dimension visions.
Let them come in their reality.
Let them come in their reality.
Yaje kwa uhalisia wake.
Yaje kwa uhalisia wao katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, I cultivate my salvation.
I cultivate my salvation.
I cultivate my ability in the spirit.
I cultivate my ability in the Spirit.
I cultivate it now.
I cultivate it now.
I cultivate it now.
I cultivate it now.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Just get into prayer for a few minutes. Just get into prayer. Get into prayer.
Alabako sataradabakantaliabakusha. Ratadabakasetele broko shandana mantaradaba. Rapakasetele broko shantabaya. Lipakasata makoria katadabakasha.
Just pray. Push that wall.
Lepekete baloko santa baradabosha.
Push that wall.
Rapasata matabalako sheprekete.
Push that wall. Push the wall. Push the wall.
Rekete boboko tabakata.
Push the wall.
Leprata bakosha bakora.
Push the wall.
Masakata labakusha taralabaka ratapale sobrekete libokosha ripaso brekete le komprakata ratakapadosha labantoria kosa lepekezekete le gobosha rimando valisa pa akatangrediba rekopoko sakatalaga shanta paradisa la mangrotoya repoko sataliko pakaya.